Kwenye vijiji kama Nyamgurube, Heru Ushingo, Kitanga kwenyewe. Na wilaya baada ya kuliona hilo ilichukua hatua kwanza ya kuwaondoa maeneo ambayo wamevamia, lakini kuwashauri kwamba wajiunge sasa rasmi kwenye hivyo vijiji mbalimbali ambavyo vina matumizi bora ya ardhi, jambo ambalo limekuwa linaendelea. Shida kubwa ni kwamba katika ile hatua za mwanzo zile zilijenga chuki, iliamsha chuki ambayo ilikuwepo. Matokeo yake sasa kuanza kutokea vifo. Hadi sasa kuna familia moja ambayo iliua wale wananchi wa mwanzo wanne, nafikiri kama watu 13 hivi wako wamekamatwa na polisi, uchunguzi unaendelea. Lakini haya mauaji yaliyofuatia haya, moja lilikuwa la wakulima, nao walichukua hatua, wakampiga mfugaji mmoja na akafariki. Vifo vilivyofuatia sasa ni vifo ambavyo anakutwa mtu mahali ameuawa, hajulikani ameuawa na nani, lakini uchunguzi unaendelea kufanyika. Hatua nyingine ilikuwa ni kama kutoa hamasa, kuhamasisha wananchi waishi kwa kuelewana. Na mimi nimekwenda kule kufanya mikutano miwili, kwenda Kitanga, nimekwenda Heru Ushingo kufanya mikutano kuwahimiza wananchi, hasa wananchi wa asili wa mkoa wa Kigoma wawe wavumilivu wakati hatua mbalimbali za serikali zinaendelea kuchukuliwa. Ni kweli wale wafugaji wameondoka yale maeneo, lakini wamejikusanya mahali pamoja au sehemu vijiji tofauti tofauti. Sisi kama serikali tunaendelea kuchukua hatua. Hatua ya kwanza ni kuwataka wenzetu wa Ranchi Taifa kutathmini maeneo yaliyoko Uvinza na kuona uwezekano wa kuwapeleka hao wafugaji, sababu kama unavyojua ni maagizo, mfugaji mahali popote alipo ndio kwake au kwao, alimradi tu asivunje sheria. Kwa hiyo wale walishavunja sheria, sasa tunatafuta njia nyingine lakini vile vile nitoe taarifa kwamba jana nilikuwa na kikao cha pamoja na uongozi wa Ranchi ya Taifa ukiongozwa na Profesa Wambura ambaye ndio mkurugenzi. Tumekubaliana katika siku chache zijazo, mbili tatu hivi, kwanza watakwenda kuangalia maeneo ya ranchi ya Uvinza, lakini watakachofanya, yako maeneo yako wazi yale watapewa wafugaji hao walioko Kasulu, lakini vile vile na wafugaji ambao wametolewa kwenye hifadhi Moyowosi, lakini vile vile watachukua ranchi ambazo hazijaendelezwa kutoka kwa hao ambao walipewa hapo awali lakini hawajaziendeleza. Kwa hiyo nafikiri katika hatua za awali, na wamesema watatupatia maeneo hayo kwa kuanzia kwa miezi mitatu, alafu baadaye itafuata mikataba ili hao watu waweze kufuga kitaratibu kwa maana ya ranchi. Lakini sasa hivi tunachukua hatua kwanza za kuweka hii hali iwe salama. Kwa hiyo katika muda mfupi ujao mtaona kuna movement ya hao wafugaji ambao wametapakaa huko Kasulu wakielekea Uvinza kwenye ranchi ambazo ziko chini ya shirika la ranchi la taifa. Baada ya hapo nafikiri hali itakwenda vizuri. Vile vile mnajua kwamba wafugaji ambao walikuwa maeneo ya Ilunde ambayo ni sehemu ya hifadhi ya taifa ya Moyowosi nao wamekushatolewa. Kwa hiyo na wao wamerundikana maeneo ya Uvinza huko, lakini sasa kitakachofanyika ni kuwaweka kwa utaratibu ili amani irejee na mkoa wetu uendelee katika shughuli zake za maendeleo.